Bwana Fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, inajulikana kama Brighton Thee PL. And guys, thank you, thank you, thank you once again kwa ile support ambayo unazidi kutupea pale. Unajua isingekuwa ni nyinyi hatungekuwa tumefika mahala hapa hivi, na kama kawaida tuko kwa ile shughuli ya kuhakikisha kwamba Debra anapata haki yake. Haki yake ni gani? Mtoto wake pale hela nazo alikuwa amewachia na atolewe kale kasusu. So I think muliona mambo ambayo alikuwa ametendeka pale. Fei is no more, alichukuliwa pale City Mortuary, so ako pale. I think kesho nikipata wakati pale tutaenda na Repi Paul kama kawaida, tuhakikisha kwamba anaendelea aje pale, brother yake anasema vipi. Lakini kabla ya hilo, ndugu yake hako hapo hivi. Huu ni ndugu yake Fei vile ambavyo mnajua. So kuna mambo ambayo mlikuwa mmeniuliza pale jana, ama ni advice ama ni mawaidha mlikuwa mmenipa pale jana, mkaniambia kwamba niulize huyu jamaa ID nione kama kweli wanatoka sehemu moja ama ni mtu ambaye ameokota pale tu. Na akaja kusema kwamba ni ndugu yake. Kabla sijaenda hapo mbali, ningependa kujua bro, ni aje?
Yes. Mambo ijaendelea poa.
Sister yako ako wapi?
Sistangu si ako huko mochari. Alipelekwa mochari jana.
So she's no more.
She's no more.
Wa? So guys, huyu jamaa ndo alinipigia simu akaniambia sister yake hawezi endelea kukaa pale mortuary kama Debra ako na kasusu. Akaniambia huyu jamaa mwenyewe kwamba atakuja atoe Debra kasusu, lakini swali ni kwamba si yule ako mortuary, story yake imeisha. Mtu akishawekwa kwa fridge inamaanishaje? Hebu niambie vile ambavyo ulikuwa unasema, angalau mafans wajue ulikuwa unasema vipi.
Nilikuwa nimekupigia simu nikuulize kama unaweza leta Debra hapa nijaribu kumtoa kasusu, kwa sababu kama niliulizia mababu nikapata hivi maadha kidogo, nijaribu yani nione kama naweza hiyo kazi.
So like pia wewe kuna vile ambavyo kuna hizo nguvu yani.
Nguvu nitajaribu, kujaribu tu, si kila kitu ni kujaribu. Na
So Debra, naomba ukaribie hapo hivyo, usiogope. Ikishindikana bro, sisi tutasema kwamba kama pia uko na nia mbaya basi jipange, sio? Debra, vipi?
Freshi, si freshi, freshi, sijui.
Unajua Debra jana alinipigia simu wakati alifika kwake akaniambia PL, mimi ningefurahia vile ambavyo Fei amekufa, lakini unajua ameniacha na kasusu. Hilo ndilo jambo ambalo linanipa stress. So bahati nzuri brother yake amesema ya kwamba kuna vile ambavyo atakutoa kasusu. Ray, salimia mafans bro. Salimia mafans.
Hey guys, manzee niko hapa nyuma ya kamera kama kawaida. Naleta video safi hapa, hata kama ina shake shake mtaelewa tu. Mimi kidogo niko na uoga na wewe brother Debra.
So bro, hatutaki to waste time.
yes.
Kwanza nisaidie ID yako.
Ndi yangu nitakupea, niko nayo. Hata kuna ya sister yangu nilichukua yenye akikufa jana akipelekwa huko mochari, mimi nilichukua hadi ID yake.
So kuna ID ya sister yako?
Niko na ID ya sister yangu.
Hebu nisaidie hizo ID zote mbili niangalie.
Nataka kuangalia zote mbili.
Nataka kuconfirm majina yanaambatana, mahali ambapo umezaliwa zinaambatana ama kuna vile ambavyo kuna uongo pale.
Uongo ya nini? Na huyu ni sister yangu yatoka nitoke. Kai.
Unaziangusha? Ama unajaribu kufanya nini? Nyinyi watu we don't believe in you.
Ama nataka kuwa kama wale wakadi uangushe hivyo upate pia umemea sasa.
Hapana.
Faith Vaati Musyoki, Oscar Moki Musyoki. District of birth Mwingi Central.
Lakini unafanana bro.
Mwingi Central. Naona wanafanana.
I focus.
Kwani mmeshindana mwa nini? Mmeshindana mwaka mmoja?
Si ndio?
Hii ni original ID, si ndio?
Si ni sister yangu mwenye amenifuata huyo mwenye amepass.
All right. Guys, they have the same names. The last name ambalo ni jina linakuanga la mzazi ni jina moja, Musyoki, Musyoki. All right. Bro, mimi sina issue na wewe. And pole kwa kumpoteza sister yako, lakini unajua ukiwa kama wewe ni mtu wa maovu, Lazima maovu yatakuandama.
Hapana, huyu ndiye huyu ndiye nalaumu huyu.
Unajua hata Biblia imesema aje?
Huyu ndiye nalaumu. Nalaumu Debra.
Ukiquote Biblia inasema aje? Siku za wachawi ziko namba ndani, hata Biblia imesema.
Unaona bro, kitu ya kwanza unafaa kujua hii story.
Huyu ndiye nalaumu huyu. Huyu msichana ndiye nalaumu.
Ngoja, si ngoja ngoja before anza kunitupia kuniwekea manini.
Kifo ya sister yangu imetoka kwa huyu.
Brighton, si umeniambia anakuja kunitoa kasusu.
Mimi mwenyewe sijapata humble time. Si umekuja ukapata ndo nanawa uso.
Kifo ya sister yangu, kifo ya sister yangu, kifo ya sister yangu
Hata sijaoga bro, siku sijui ni mbili.
Biblia yenyewe wacha hapana, acha kunishika hizo mikono zenu za wachawi.
imetokana na huyu msichana huyu.
Biblia yenyewe imesema
Mikono yangu si ya wachawi, mikono yangu si ya wachawi.
So uliniambia ngoja kuniita hapo
Bro, umeambia wazazi wako kwamba nisikize bro.
Mimi nilikuroga, mimi nilikuroga.
Umeambia wazazi wako Fei amefariki. Umemwambia?
Nishawapigia.
wazazi wa gani hata wako?
Mbona wasije? Ama wanakuja lini?
So nakuja.
I want to meet your father. Mlisema babako ndo Mkisii, si ndio?
Eh, eh, mama mkamba,
Mamako ni Mkamba. Right. So guys, vile ambavyo umesikia mamake ni Mkamba, babake ni Mkisii. Mimi ni Mkisii hapa. Nitaongea na babako vilivyo, niulize ama mamako niulize kweli hii kitu ni hivi na vile ama ni story gani? So wanakuja kesho ama lini?
Lazima niambie. Wakikuja kesho nitakwambia, wakikuja kesho kutwa nitakwambia.
Hapana bro. Mtu hawezi sikia mtoto wake ameaga dunia alafu anatulia tu akose kukuja kuangalia. Hebu toa huyo kasusu vile ambavyo ulikuwa umesema basi.
Mimi unajua like
Sasa mimi nitoe kasusu.
wewe mimi hata si ati wewe uliniita.
Kwani mimi ni kwani
Brighton umeniambia nikikuja hapa umesema huyu amesema.
That is the thing, hata amesema hivyo yeye mwenyewe.
ngoja ngoja ngoja, mi nitoe kasusu. Kwani mi nakuja kukuuliza kifo ya sistangu, kifo ya sistangu. Wewe Debra, wewe cheka tu, cheka tu, cheka tu,
Bro, does it mean ni trick ulitumia ndo muaccess?
cheka tu Debra, nimekuja kukuambia hivi Debra, wacha nikuambie we, cheka tu wacha.
Unajua like wewe ni mwanaume kunikuta ungenikuta rahisi sana rather ni kutafuta mtu.
Let me tell you, nimekuja kukuambia Debra, nimekuja kukuambia hivi wazi, sio kukunyoshea vidole, nimekuja kukuambia hivi vile umefanya, vile umefanya, vile umefanya,
Mbona unatafuta mimi hujakuja kuninyoshea vidole, acha kuninyoshea vidole. So utafanya nini kama mimi umeniita kunitoa kasusu? Si umeniita kunitoa kasusu. Nimefanya nini? Nimefanya nini? Biblia yenyewe imesema siku za wachawi ziko namba na ni lazima tu wakufe. Kama sister yako alikuwa mchawi na wewe ndio it's a clear definition pia ni mchawi hata
venye naenda kukufanyia wewe, wewe
sasa pia unataka kunifanyia. Pia ni
nitakuongezea kitu ingine yenye utakaa nayo maisha yako yote. Ni mimi nimekuambia hivyo,
Boss, bro.
mimi nimekuambia hivyo.
hata wewe utakuwa na the same fate na sister yako. Ukifuata path ya sister yako.
Mi hakuna kitu nilikufanyia, mi hakuna kitu nilikufanyia, mi hakuna kitu nilikufanyia.
Na wewe unataka kunifanyia mimi nimekufanyia nini? Mimi I personally nimekufanyia nini?
Sister yangu sahii ako mochari, imagine
Ako mochari, mimi ndo nimemuua.
she's no more.
Mimi ndo nimemuua.
Sahi apumui.
Ni karma imecatch up with her. Mimi ndo nimemuua. Sister yako alikuwa na siku 3 za kuconfess.
Ni wewe, ni wewe, ni wewe umemtoa uhai.
Yani sister yake alikuwa na siku 3 za kuconfess, za kusema ukweli na kusema pe mtoto wako na angesamehewa. Lakini sijui kama huko kwenu mmekula kuna kitu yenye mimi nimuongeze, mimi ndo Mungu wake.
Wewe si nilikwambia umuongeze siku moja, siku moja tuende maombi, ukakataa wewe.
Mimi ndo Mungu wake. Mimi ni Mungu wake. Mimi ni Mungu wake. Wewe fanya chenye utafanya.
Hata wewe si unasema alikuwa amepewa siku 3, kumaanisha wewe ni kama Mungu wake.
Mimi alikuwa amepewa na siku 3. Mimi nilikuwa Mungu wake aje?
Si ni mauganga zenye ulifanya?
Mauganga gani? Ningefanya uganga hata sasa ningekuwa na hii kasusu, si ningefanya uganga nijitoe kasusu.
Bro.
Na kwa nini ulimpea siku 3?
Ngoja.
Siku 3.
Mimi nilimpea siku 3,
Bro.
Hiyo ni nini?
ulisikia?
Hiyo ni nini?
So umekuja kumtoa kasusu ama umekuja kufanya nini bro?
Ulisikia nikimpea siku 3? Huyu ni kama alikuwa anatumia
Nimekuja kumface, nimekuja kumface nimwambie, nimekuja kumface nimwambie.
Unajua how much is needed ndo Fei atolewe kasusu? Hey, boss.
Unajua uchungu na undergo. Mimi naumwa na hii kitu kila siku.
Nimekuja kumface nimwambie.
Ati siku 3. Mimi nilimpatia siku 3. Yeye alienda kuua nyoka ya wenyewe kwa nini?
Nimekuja kumface nimwambie Fei is no more.
Yeye mimi sijui kilimramba aje na huyo mganga, sawa? Yeye alienda mimi
Hayuko tena. Hata achunge sana huyu.
alikuwa na deserve kukufa.
Huyu Debra huyu achunge sana.
Nichunge na nini? Mimi najua God ako, God ako.
Chunga.
God mwenye amefight battle yangu kutoka mimi Mungu amenifightia battle.
Sikatai Mungu wako, sikatai Mungu wako.
Kama amenifightia battle from day one mpaka Faith akawa amepromise nitakufa. Na wewe kama
Mungu mwenye aliumba Fei ndiye alikuumba na ndiye aliniumba.
ndio sikatai, lakini ways zikachange, parts of the ways zikachange.
Eh,
Nyinyi mkaamua kwenda kufollow the dark path.
Bro, kuna mahali umesema do sijui kuna kitu unaenda kufanyia Debra.
Ray, nyamaza, nyamaza, nitakwambia.
Hiyo Mungu.
Sasa naanza kuniambia Mungu.
Tunakusikiza bro, tunakusikiza.
Yeye uliamua kufuata path ya giza na giza imeamua kumramba. Mimi ninakuwa aje part of it?
imemramba ama ni wewe umemramba?
Mimi nimemramba aje?
Surely.
Mimi ningekuwa na uwezo hata sasa ningejitoa hii kitu.
Amerambwa na ngiza. Amerambwa na ngiza.
Sasa sawa?
Ingekuwa ni ngiza, angekuwa amerambwa hizo siku zingine.
Umeniita hapa juu ya nini? Mimi hii chote sielewi. Mimi sitaki kuargue na wewe. Wewe kama ni loss yako ni loss yako.
Mimi it's a no, Hata sasa nilikuwa na celebrate vibaya sana, lakini pia wacha nikwambie mimi siko heartless kama Faith.
Losi yangu, losi yangu.
Because kitu ya kwanza, because of humanity, because ukitoa hiyo uchawi kwa Faith ni mwanadamu. Namuhurumia, yes, na nakuhurumia.
Si hata wewe ni mwanadamu.
Alafu nikiweka hiyo vitu amenifanyia, amenitesa mtoto wa watu. Mimi wacha kuja pia mimi niko na brother yangu.
Sasa hii mi nafeel aje kwa moyo wangu?
Hata pia mimi niko na brother yangu.
Sister yangu hayuko tena.
Pia mimi niko na hata mimi brother yangu alikuwa anasikia venye nasafa.
Sister yangu hayuko tena.
Sasa hivi nimekataliwa na wazazi wangu.
Bro, sasa hii design ambavyo unakuja kutishia Debra ya kwamba utamuongeza ka kitu kingine.
Mi sijamtishia, namwambia tu ukweli.
Everything is recorded on camera.
Sijamtishia chochote.
Umesema kwamba utamuongeza ka kitu.
Ukweli gani unaniambia?
Sijamtishia.
Ngoja bro. Okay, unamwambia ukweli, so utakuja kumuongeza kitu kingine, sio?
Eh, namwambia tu ukweli yenye iko.
Alafu so umepromise live on camera na iko recorded ya kwamba utakuja kumuongeza
Nimemfanyia nini? Mimi
Hata irekodiwe
kitu, sio?
nimekufanyia nini?
ifanyiwe nini, huyu Debra huyu venye tena kumfanyia next huyu utanitafuta siku zako zote.
Nimekufanyia nini? Nimekufanyia nini? Nimekufanyia nini?
Wallahi ni mimi
Mimi
Bro,
nimekuambia,
nimekufanyia nini?
umeanza vitisho za sistako.
Mimi nimekufanyia nini?
ni mimi nimekuambia,
Mimi nimekufanyia nini?
mi sikuongopi, sikuongopi mimi sikuongopi.
So niogope? Kwani kuna kitu nafaa kuogopewa? Kwani kuna kitu nafaa kuogopewa?
Wallahi nitajua hujui, mi sikuongopi.
Mimi no, I'm serving the living God. I'm serving the living God. Hizo vitu zenye mnafanya zina backfire.
Unajua kuna brother yake? Hey, unajua kuna brother yake?
Backfire in Jesus name.
Siongopi, siongopi brother yake, hata akuwa anatoshana aje.
Zita backfire in Jesus name. Zita backfire in Jesus name. Na the same ukifuata hiyo path, ukifuata hiyo path, ukifuata hiyo path nakwambia ukifuata hiyo path, nitaomba God.
Endelea tu kuomba, endelea tu kuomba, endelea tu kuomba, endelea tu kuomba, omba usiku na mchana.
Nitaomba hiyo path ya sister yako amefuata. Yani
Mimi nifuate wewe.
utaifuata. Utaifuata. Nakwambia utaifuata. We kama you never learn, unaona hii ndio shimo hapa, sister yako alianguka kwa hiyo shimo, pia unaenda kufuata the same footsteps.
Hata ukitaka ita huyo brother yako nasemanga, huyo brother yako
Ah,
We, hebu call brother yako.
nasemanga, mwite, mwite, simuongopi, namngojea mpaka afike sahi hapa.
Huyu jamaa bro, kuna vitisho. All right.
Wallahi simuongopi,
Mpigie simu Debra. Bro, unajua
hata kama
mimi unaniita
hata
atafika saa ngapi,
kunitishia.
ukiumia mimi naweza angalia ukiumia.
simuongopi.
That is the thing. That is the fact bro.
Angalia ina shida, angalia ina shida.
So unakuja uanze kupiga kelele bro na hapo umekosa.
Mi namwambia ya ukweli,
Eh?
Mimi nimekufanyia nini?
You want to follow the same path. Sistaka amekufa. Wewe umeanza kumtishia utamuongeza kitu, sio?
Mimi nimekufanyia nini?
All right.
Sijamtishia, namwambia ukweli.
It's okay.
Na huyo brother yake anamuita, wacha muite, mi
Wewe ni mtu mzima bro.
Mimi
Nimeona wewe ni mtu uko na ID, wewe ni mtu
simuongopi,
nimekufanyia nini?
mzima.
niko na ID, siogopi,
Well, sawa.
Mimi nimekufanyia nini? Nyinyi ndio mmenikosea.
siogopi kifo.
Nyinyi ndio mmenikosea.
Imagine sister yangu akiwa mochari, hata mi niko ready kukufa, siongopi, I'm ready.
Hata nyinyi ndio mnafaa mkuje mniombe msamaha. Baada ya kuniomba msamaha, muziko watu wawili aje.
Afadhali tuziko watu wawili, afadhali tuziko watu wewe, afadhali tuziko watu wawili,
Mimi unafikiri hata na damu ya Fei haiwezi kuwa kwa mikono yangu na siwezi taka ikuwe kwa mikono yangu, hata damu yako haiwezi taka kuwa kwa mikono yangu. Ni Mungu tu. At times God gets tired na alimpatia chance ya kurepent, alimpatia chance.
Si upige bro wako.
ama nizike wewe ukiwa hai saa hii.
Nimempigia.
Sikuongopi, mwite, mwite huyo brother yako nasemanga, hata kama anatoshana aje, sikatai, hata kama anatake how long, namngoja hapa, simuongopi.
Brother yako yuko mbali, atachukua kitu 30 minutes bro na tutamngoja. Tutamngoja, anachukua kitu 30 minutes akuje. All right. Ngoja pia amani kifo imekuleta bro.
I'm ready, I'm ready to die, I'm ready to die, niko ready kufa,
Kifo inakuleta. Kwanza akijua ni wewe uko hapa anaweza kuja na kisu bro.
niko ready. Wacha kuja hata na panga, hata na shoka, siongopi.
Sikudanganyi. Sawa.
Mtu anashinda akiwa ulikuwa wapi hizo siku zote Fei akinitesa, ulikuwa wapi?
Sakuja hata na jembe,
Ah ah, muulize swali moja, where were you?
Acha atampigia tu saa hii.
Faith akinisumbua.
Naona huyu dem anampigia, anamtumia reverse call.
ampigie, siongopi.
Acha call bro, shida yako.
Acha tumngoja hapa.
Kuja ni kwa advice.
Unaona sister yako venye amenifanya, lazima nivae mask, lazima nateseka tu kwa hii maisha.
Bro, kuja ni kwa advice. Bro. Debra tulia. Utaumia. Utaumia. Yule ndugu yake ni kichwa mbaya.
Siongopi, wacha kuja hata kama ni
Na unakuja kumtishia.
Mimi
kichwa mbaya,
So wewe pia ni mchawi, si ndio?
nini ananisumbulia?
imagine. Hata kama ni kichwa mbaya, huyo brother yake siongopi.
So mimi nakuita kando ni kwa advice unapiga kelele.
Mimi shida
Sawa, enda mkapigane kelele huko.
si ati kupigiana kelele. Mimi hata naweza toka hapa juu kitu umeniitia hapa, you could be a man enough uniambie ukuje uniface die kuliko kupitia dia nani ati Diamond.
Utaumia.
I mean hata unaona unanichanga kuliko kupitia Brighton.
Nilikuwa nimekuja kukuambia ukweli.
Eh? Mbona useme unakuja kunitoa kasusu? Si useme unataka kumeet Debra umwambie ni mthreaten. Unafaa kuja point.
Ni mthreaten aje?
Si ni umenithreaten.
Kukuambia ukweli ni kuthreaten.
Ukuje useme tu na kuthreaten.
Bro.
Pigia huyo brother yako nasemanga.
He, bro. Uko na kichwa?
Wacha akuje.
Eh?
Wacha afike, wacha afike.
So unataka kupigana? Acha kusema sema hivyo, utaumia tu vizuri.
Hapana, wacha niumie.
Utaumia bro.
Akuje na kisu, akuje na panga, siongopi. Niko ready kukufa.
Sasa mimi nani anakutishia?
Guys, I think blood ya sister yako inakuita bro.
Nani anataka kuua?
Haina shida, wacha niite.
Mimi blood, wacha mimi nikwambie, mimi damu
Kwa nini nibaki?
Blood ya sister yako inakuita.
zenu siwezi taka ziko kwa familia yangu.
Kwa nini nibaki uhai? Nibaki uhai nikifanya nini? I'm ready to die.
Yaani unakuja kunitishia rather than you could be a man enough uambie Brighton aje nataka kutishia Debbie, baada ya kumwambia je
Sikutishii, nimekuambia ukweli.
Debra, wewe usiite brother yako, just leave it.
kasusu. Ah, nimesha hata siku ya credit nimtumia please call me, atanipigia tu saa hii.
Huyu jamaa ataumia.
Si ati ni nini, mimi mmoja ni nini?
Muite, simuongopi, muite hata kama atatake how long, muite akuje.
Ama unataka pia kuku usimesha nitote utanifanyia. Mimi nishachoka.
Boss, lakini hiyo design umenitreat kama fala, sipendi bro.
Sijakutreat kama fala.
Ah, umenitreat kama fala, sikia.
Nimekuambia niite Debra.
Ehe, ukaniambia niite Debra, alright?
Si ndio, si ndio?
Ukasema unakuja kumtoa nini?
Vile nimekuambia umesikia.
Ah, acha kusema vile umeniambia, ukasema unakuja kumtoa kasusu.
Huyu jamaa anakaa rude wallahi.
Nakuja kumtoa kasusu.
Eh?
Anakaa rude.
Huyu jamaa ako rude.
Anakaa rude mbaya.
Wewe uko
Ananitoa
Sio rude, mi siko
rude.
kasusu na powers gani?
rude. Mi siko rude.
Hebu kuja muadvise bro.
Mi siko rude.
Na nakuongelesha in a good way, wewe ukiumia hapa sijui itakuwa aje.
So bro, unataka kumaanisha umepigia Brighton simu ukamwambia unakuja kuona Debra mtolee kitu. So like tulikuwa na furaha unakuja kutolea Debra hii kitu.
Hapana, ilikuwa nimekuja kumwambia vile alifanyia sister yangu, sahii sister yangu amepass away, amekufa, amewekwa
Ndio at least na mbona hukuface Brighton?
Mimi nimemuua aje?
mochari, apumui hata
Sasa huyu ndiye amemuua.
Mimi ndo nimemuua.
Huyu ndiye amemuua, si ndio?
ni yeye, ni yeye.
Nimemuua aje na nini? I'm a normal human being, sina supernatural venye mko nazo, sina hizo maspirit zenye mko nazo. Nimemuua aje na nini?
Bro,
Daktari mwenyewe alipima akasema ni dawa aliyekewa sumu, aliyekewa sumu,
Dawa aliekewa aje kama aliekewa sumu? Mimi najua penye Faith anaishi. Tuanzie hapo.
hata mishipa iko na pamdamu.
Najua penye Faith anaishi.
bro
Sijui mahali mlikuwa mnakutana,
Nishaikula na Faith mahali popote.
acha nikwambie kitu moja bro.
sielewi mahali mlikuwa
Na hii
Mimi
mnaonana, sijui
ni advice bro.
sijai kutana na Faith, hatujai kuwa na normal discussion na Faith.
Bro. What?
Hatujaishi mahali pamoja pakulu.
alikuwekea kasusu wapi kama hamjai kutana,
Aliniwekea kasusu kwa barabara after kuchoma
Bro,
alichukua mtoto wako
panchi.
ngoja bro, acha nikwambie kitu
wapi kama hamjai?
Mimi
moja.
Niambie, niambie.
Acha nikwambie kitu moja. Na mimi nakupea tu advice.
hao walikuwa kasusu ikikutokea.
Like acha nikwambie kitu moja bro. Mimi nimekuja kusema kitu moja. Hata nikiwa hapo nyuma nikirekodi nimekusema ni kitu moja. Uko rude na pia kuna kitu unajitegemea nayo.
Hapana, siko rude, siko rude.
For real. Bro, hata kama wewe ni mchawi pia mimi nitakwambia hapa live on camera.
Mi si mchawi, nimemwambia achunge sana, nimemwambia achunge sana.
Hata kama wewe ni mchawi, bro, uchawi hakuna mahali itakupeleka.
Hebu angalia jamaa kama kuna kitu ako nayo.
Uchawi hakuna mahali itakupeleka.
Hiyo design anaongea.
Na mimi hata siwezi kuogopa bro. Mimi sister yako amenini sana.
Hakuna kitu niko nayo, hakuna kitu niko nayo, hakuna kitu niko nayo.
Hakuna vile naweza kuogopa wewe. Hai.
Ati mimi nimeua sister yake na sumu. Sumu tumepatana na sister yako lini?
Ni wewe, ni wewe,
Tumepatana na sister yako na lini nikamwekea sumu?
ni wewe.
Kama mtu ako na mauchawi zake, si atajua hiyo kitu iko na sumu asikunywe.
So ulikuja kutisha Debra hapa.
Eh?
Sijamtishia, namwambia tu ukweli.
Wenda go on. Mimi najua tu the same destiny.
Bro, acha nikwambie kitu moja. Huyu dem ameteseka sana, sawa? Si hata mimi by hata niko na furaha sana Faith kufa. Ile tu kitu niko na furaha sana sister yako kufa bro.
Hatuko na furaha.
Na mimi hata sikufichi by the way.
Kwa hivyo unamuunga mkono, unafurahia sister yangu kufa, unafurahia sister yangu kufa.
Namuunga mkono sana juu unajua bro, acha nikwambie kitu bro, acha nikwambie kitu moja. Na mimi si hata nakuogopa. Acha nikwambie kitu moja.
Hata mi sikuongopi.
Sister yako amekosa sana like serious.
I'm ready to die, I'm ready to die, I'm ready to die.
Huyu dem ana mtoi. Sawa, huyu dem ana mtoi juu ya sister yako.
Plus hii kitu inaniumanga usiku.
Huyu dem, wewe niambie wewe ushaona binadamu gani akiwa na hiyo kitu?
Hata mi nipelekwa hiyo mochari, siongopi,
Mimi saa hii kama
Ndio nakwambia,
siongopi.
mimi
nakuuliza swali, ushaona binadamu gani akiwa amewekewa kitu kwa nini?
Afadhali tuziko watu wawili,
Je, wewe
saa hii
hata kama ni kwa hiyo
hii uchawi ya kweli?
hata
kaburi moja.
Mimi mwenyewe hata si bro, acha nikwambie kitu moja.
kutembea kwa barabara inanishinda juu nime lose, niko na low self esteem.
Huyu dem ni dem alikuwa majuu. Ametoka majuu sasa hana kitu yoyote juu ya sister yako. Alafu unakuja hapo unakuja hapa kwanza kumtisha. Hiyo ni nini? Hiyo ni nini sasa unajaribu?
Si ako na uhai, hana kitu yoyote aje, si ako na uhai.
Uwai gani huyu hata ni mtu si hata tulipie tuna nini sasa hii unajua ni pesa ngapi?
Mimi niko na
Hata tulikuwa tumefurahi juu unakuja kumsaidia. Sasa hii ndio unakuja hapa kumgeuzia story ja umepiga si
Unamsaidia kufanya nini?
na jana ndio alikuwa amesema ati
Surely
umtolee kitu.
nienda kufanyiwa operation.
unamsaidia kufanya nini?
Si ulikuwa umesema nienda kufanyiwa
Si
Brother, hata
operation?
ungesaidia Fei kufufuka basi, kama unasaidia.
kupima hapa hata. Nani amsaidie? Nani amsaidie kumfufuka? Si alikuwa mchawi, si angejifufua basi. Cha kutupima hapa anaba na pia kama umekuja hapa na maneno zako tu ni utoke hapa hadi. Wewe brother yako umepigia simu yako wapi?
Si muwaite wote, muwaite.
Bro, unajiona sana uko na kifua, si ndio?
Muite huyo brother yake anasemanga. Muite huyo brother yake anasemanga kuja, namngoja, namngoja nimuone, namngoja.
Unajiona uko na kifua sana, si ndio? So like umetoka huko machungu sijui kutoka city moja kuja hapa kuja kututishia.
Si imagine sister yako mwenye mlikuwa mnaishi naye sahii hayuko.
Sasa ni makosa ya nani?
Sasa hiyo inatuhusu nini?
Nimebeba hadi ID yake hapa, nimebeba hadi ID yake
Hiyo bro, acha
Sasa hiyo
hapa.
nikwambie.
inanisaidia aje na ni mimi ulikuwa
Bro, kuna kitu unajaribu kutupeleka hivi hivi. Bro, niko sure unajua sister yako ni mchawi bro.
Kitu gani? Hakuna kitu nawapeleka hivi hivi.
For real, najua unajua sister yako ni mchawi.
anajua sister yake ni mchawi, yeye ni mchawi.
Na hapa hivi ukikuja hapo unajifanya kabisa unajua hii kitu inarekodiwa hapa.
Si amesema atanifanyia kitu Ray.
Record haina shida,
Bro,
Ray, si umesema, si umesikia
hiyo haina shida.
bro, usikuje mimi na hata mimi ni kitu gani unataka kumuongeza sasa?
ameniambia ananiongezea kitu ingine.
Kitu gani unataka kumuongeza?
Chenye ataongeza venye atafanyika ni shauri yake.
Bro, acha nikwambie kitu moja.
Mi nilikuwa namwambia hivyo.
Usikuje kuregret. Sasa hizi sister yako unaona penya yako saa hii. Na hakuna siku ataipata wa wengine.
Mi siogopi kukufa, hata nimfuate huko city mochari siogopi.
Bro, acha nikwambie.
Huu ni kama ni kifo inakuja.
Wacha nikwambie kama umekuja hapa na vitu za sijui kututishia, mimi hata sikuogopi pia.
Wacha tuziko na yeye, wacha tuziko na yeye wallahi. Siogopi, siogopi chochote, siogopi,
Na kama Brighton, huyu jamaa ako na nia zake, sikudanganyi bro.
Njoo hapa kama
Huyu jamaa ako na nia zake, mimi hadi hakuna kitu na communicate hapo na yeye hadi. Wala.
Boss, si wewe ni mwanaume? Uogopi kitu, si ndio?
siogopi chochote. Haita huyo brother yake anasema
Uogopi. Alright. Nikuletee kitu mgoje. Do you want to face
uniletee usiniletee.
Mimi hiyo nitawasaidia ndio hii.
the wrath of his brother? Si ndio? Kiti ndio hiyo kaa.
Hivi ndio nimenunua.
Acha nilete kiti kingine bro. Viti niko na viti hapa. Acha nilete kiti kingine. Kiti ndio hii bro.
Acha nitakupeleka hiyo city mochari wewe.
Si umejua na mwanaume? Kiti ndio hiyo, kaa mngoje.
Wacha nimngojee, kwani nadhani nitaogopa?
Eh, mngoje.
Siogope huyo brother yake, acha muite.
Bro, unakaa kungoja tu. Akikuja na mbogi.
Namngojea hapa.
Eh?
Namngojea hapa. Twende naye kwa city mochari.
Guys.
Unataka kunipeleka city mochari.
Huyu jamaa ako na kiburi ya ujinga sana. Mimi si wadanganyi.
God is fighting my fight.
Acha tungoje brother ya Debra akuje hapa waongee kama wanaume, alafu tuone itakuwaje.
God is fighting my fight.
Si unamngoja? Hebu amka uende, sitaki kuumia bro.
Sijui kama unasikianga ile wimbo ya
Acha ujinga.
Siendi, namngoja, wacha akuje.
Amka uende.
Wacha akuje.
Boss, amka uende.
Yenye adui ajui.
Hata kama ni 30 minutes nitamngoja, mimi simuongopi.
Toka uende bro, utaumia.
Ah, siendi, niko hapa. Niko hapa.
Debra, wewe amka uende mama.
Chenye adui.
Amka tu uende Debra. Amka tu uende mama.
Eh, sasa kama basi.
Uende.
Hapana, asiende, angoje brother.
Na wewe enda tu.
Kwa nini anaenda? Anaenda wapi?
Unanishika kwa nini?
Hapana, hapana. Arudi hapa, tungoje brother yake naye hapa.
Debra.
Aende wapi? Anaenda wapi?
Debra, si mimi nimekwambia enda tu.
Bado naacha.
Ah, huyu mtu atakupigwa vibaya.
Hapana, rudi hapa. Rudi, rudi hapa, rudi hapa.
Ah, sawa, sawa.
Rudi hapa.
Usijaribu kupiga demu utaumia bro.
Mimi sijampiga, namwambia arudi hapa.
Kaa hapa basi. Ah, okay. Unataka kuje brother yako akuje, si ndio?
Akuje,
So tumwambie kwamba umemfungia.
Mwambie yako hapa
Uko na ile simu yako bro? Iko na credit? Debra, Debra, acha kushika udemu hivyo, acha kumshika hivyo bro.
Kuja, rudi hapa, rudi hapa. Hapana, mimi sijamshika vibaya.
Debra, kaa hapa, kaa hapa.
Arudi hapa, arudi hapa.
Ah, yeye ndo anataka aumie. Ray, nisaidie simu yako bro.
Arudi hapa.
Eh, kaa basi aendi.
Hiyo si yake.
Sawa. Debra, niandikie namba ya brother yako hapa.
Si hata sister yangu ako city mochari saa hii.
Sasa unataka kuniua unipeleke city mochari saa hii?
Nitakupeleka ukiwa hai, acha kukufa.
Okay.
Nitakupeleka ukiwa hai.
Bro, utaumia bro.
Acha niumie, akuje, akuje.
Napiga.
Hello. Mambo. Una ni nini?
Alego.
Brighton.
Sistaka amefungiwa hapa na huyu jamaa amekataa asiende.
Ati amekataa siende?
Eh, wewe panda pikipiki ukuje.
We kuja, kuja saa hii, niko hapa na yeye, niko hapa nimemfungia hapa.
Sawa sawa, hata niko hapa karibu ndani mimi niko hapa.
Kuja, kuja.
10 minutes.
Eh.
Boss, juu yako. Guys, huyu jamaa ako na kiburi. Sasa sisi acha tungoje mpaka the last minute.
Si kiburi, wacha akuje, wacha akuje tupate hapa na yeye.
The last minute. Acha tungoje mpaka the last minute.
Yaani wacha niulize mimi.
Wacha akuje.
Mimi ulikuwa unataka kuniua. Ni kuniweka hapa.
Ha, Debra, director cut.
Eh.
Cut wangoje.